Look at your neighbor and say, "Eh, ni Yesu." Mwangalie kwa macho, sio kwa kifua, na umwambie hakika ni Yesu.
Hakika ni Yesu.
Hallelujah.
Hakika ni Yesu.
We have to do what we do every Sunday, right?
Tufanye kile ambacho tunafanya kila Jumapili.
If you're seated next to a visitor,
Kama umekaa kando ya mgeni, mwambie mgeni, hapa sisi huwa tunafanya hivi hivi, na tutafanya hivyo mpaka ujio wa Kristo.
just tell them what we do every Sunday. And we shall do that until Christ comes back. So tell you, if you are seated next to a visitor, I'm waiting for the people that are seated next to visitors.
Kama umekaa kando ya jirani, mwambie jirani, jirani. Na ngoja wale wamekaa kando kando ya wageni waeleze mgeni tunafanya hivi.
Tell them, and then the rest start doing what we do every Sunday.
Alafu wale wengine ambao mko na majirani, anzeni tuanze kufanya hivyo.
We are here as ambassadors of Christ.
Tuko hapa kama wajumbe wa Kristo,
And I will say it to eternity.
jinsi alivyosema tunapongojea ujio wake.
We are here as a voice for Christ.
Tuko hapa kama sauti ya Yesu.
Can I not tell you the visitor, because now you look even like a visitor. Tell the visitor what we do and hold her hand and do it with her.
Kana sasa juu unafanana na mgeni, eleza mgeni kile ambacho tunafanya.
Oscar, there is a visitor there behind.
Oscar, tuna mgeni pale nyuma,
Go and tell him so that we may be in one accord.
enda mweleze ili tukue katika msambamba mmoja.
Every Sunday we release a prophetic word in this area.
Kila Jumapili naachilia neno la kinabii hapa.
We say, Imara Daima for Jesus.
Tunasema imara daima ni ya Yesu.
Imara Daima for Jesus.
Imara daima ni ya Yesu.
We call the nations to this place because this is a house of prayer for all nations.
Tunaita mataifa mahali hapa, maana hili ni nyumba la maombi kwa ajili ya mataifa yote, na tunatangaza mahali hapa, tunazungumzia ardhi, tunakanyaga juu ya nyoka na nge,
And we release a declaration in this area. We speak to the earth. We step on the scorpions and the snakes. We bind the strong man of this area.
tunafunga ngome ya eneo hili,
The strong man that makes people not seek Christ.
ngome ambayo inafanya watu wasitafute Yesu,
The strong man of Antichrist.
ngome ya kutompenda Kristo, tunaikosesha nguvu kwa jina la Yesu.
We render you powerless in Jesus' name. The strong man of atheist.
Ngome ya wasiompenda Kristo tunaivunja kwa jina la Yesu.
We break you in the name of Jesus. We break the very foundations of witchcraft and witches.
Tunavunja misingi ya kwanza ya uchawi na uganga,
Every foundation of sorcery
kila misingi ya uganga katika hili eneo ambayo inaroga watu wa Mungu, ambayo inaroga watoto wetu, kila maroho ya uraibu mbaya tunaikosesha nguvu kwa jina la Yesu.
in this area that is bewitching the people of God, that is bewitching our children. Every spirit of addiction, we render you powerless in Jesus' name. By virtue of us being in this place, it is a holy ground.
Kwa ajili ya sisi kupatikana mahali hapa, tunakaa katika maeneo hii ya yote.
This is a holy ground.
Hili ni eneo takatifu.
This is a kingdom impact zone.
Hapa ni mahali pa uguzo wa kifalme,
The road that is right ahead of us
njia iliyotutangulia pale mbele yetu
is the highway of holiness.
ni njia ya utakatifu.
There shall not be any prostitution.
Hapatakuwa na ukahaba wowote, hapatakuwa na usherati wowote katika mji uliotuanzia.
There shall not be any immorality in the street ahead of us. There shall not be any addiction of drunkenness, because we have released the word.
Hapatakuwa na uraibu wa ulevi, maana tumeachilia neno, maana tumeachilia neno,
We have released the word. We believe it and therefore we speak.
tumeamini kisha tumetamka.
Imara Daima for Jesus.
Imara imani ya Yesu, tunaachilia ile neno kwenye anga, tunaachilia kwa imani.
We release that word in the atmosphere. We release it by faith. Every spirit hindering the people of God in this area, if it is a celestial spirit,
Kila maroho inazuia watu wa Mungu katika eneo hili, kama ni maeneo inayokaa juu ya anga, wacha Bwana akemee.
may the Lord rebuke you. It is a celestial spirit.
Maeneo zinazotambaa kwenye ardhi, tunachukua mamlaka.
We are taking authority. Every marine spirit that have been sent against the people of God, we are rendering you powerless, and we are raising this altar by the blood of Jesus.
Kila maroho ya maji ambayo imetumwa kinyume na watu wa Mungu, tunaikosesha nguvu, tunainua haya madhabahu kwa damu ya Yesu.
Every injustice
Kila hali ya kutofanyikwa haki katika taifa letu, tunaachilia haki ya Mungu.
in our nation, we are releasing the justice of God. I am now pray for this building, pray for this building.
Tunaombea sasa, tuombee sasa jengo hili,
Put your hand on this building right now.
kuza hili jengo sasa.
Release cement, release plastering, release paint, release sound system, release screens in the name of Jesus.
Omba Mungu atume watu walete saruji, watu walete vyombo vizuri, watu watume viwango kwa jina la Yesu.
State of the art screens in this place.
Ombea viwango, ombea mjengo kamili, tupate panga katika kanisa hili.
Air conditioning in this place. We are releasing completion of this building.
Tunaachilia ukamilishaji wa mjengo.
Father, you are releasing the silver shekel.
Baba, tunaanatikiza fedha, unaachilia fedha,
You are releasing the silver shekel. The cattle on a Ground will accept us.
Kiume tukubali.
This ground has accepted us to eternity.
Kiume tukubali. Hata milele.
To eternity.
Hata milele.
Favor is our portion.
Kibali ni sehemu yetu.
In the mighty name of Jesus, we are releasing glasses upon this place.
Katika jina la Yesu. Tunaachilia glasi katika maisha yetu.
Rakashantaya Bokita.
Katika jina la Yesu.
We worship you, Lord.
Tunakuabudu Yesu.
We give you praise in this place, Lord.
Tunakupa sifa mahali hapa.
We release your glory, Lord.
Tunaachilia utukufu wako.
Your glory, Lord.
Utukufu wako Yesu.
Your glory, Lord.
Utukufu wako Yesu.
Your glory in this area, Lord.
Utukufu wako katika eneo hili.
Your glory in the lives of your people.
Utukufu wako katika eneo hili.
Father, we are releasing transformation upon these dear ones, that they may see your goodness, Lord.
Baba, tunaachilia mabadiliko katika wapendwa hawa. Waone wema wako.
Because your word says that I shall see the goodness of the Lord in the land of the living.
Maana neno lako linasema nitaona wema wa Mungu katika mji wa walio hai.
I'm releasing that prophetic word upon the people in this building.
Naachilia neno la kinabii juu ya watu katika kanisa hili.
I'm releasing grace.
Naachilia neema.
Mercy is your portion.
Rehema ni sehemu yenu kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. And everybody said, if you believe it,
Kila mmoja akasema, kama umeamini,
I believe it, and therefore
nimeamini na nimetamka
I speak it in Jesus' name.
kwa jina la Yesu.
Praise him once more. Amen. We want to worship our God. As we read in the Bible and the book of Daniel, you'll find out that Shadrach, Meshach, and Abednego, they never worshipped any other god apart from the living God. Bwana Yesu asifiwe. It is a time we want to worship God. Leave alone every challenge that you have passed through the week. But today we want to worship your living God. You raise your voice and worship your God in truth and in spirit. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tu asubuhi ya leo tuinuke kwa miguu yetu, wale ambao wamekata watoto, tuweze kuabudu Mungu wetu, tuweze kumtukuza huyu Mungu kwa sababu ni Mungu wa ajabu. He is our protector, he is our provider, he has been our refuge. Our God who is a living God, who is a wonderful God. He's the reigner of everything. Oh Lord, we worship you. Lord, we adore you. There is none like you, Jehovah. Lord, you have been our deliverer. You have been our refuge. We worship you this morning. We adore you, Jehovah Jireh. We exalt you, mighty King. Thank
Tuimbe kwa pamoja. Elohim. Mpe tu Bwana sadaka ya makofi. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Nimewaambia tumeanza kuimba, usiniangalie. Tafuta dancing style sasa. Wale wameketi hawasii, mtasimama tu. Siwaoni kikundi. Wapi vigelegele pale? Wapendwa, Bwana asifiwe. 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 Hapana, siwasikii. Na nyinyi mtaanza kuniangusha. Muunde sauti zenu. Haya, tutarudia kwa pamoja. Wapendwa, Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Leo niseme Bwana ametenda, nimeomba kwa mengi, akanijibu haya, hata kama si yote, lakini bado naamini ni Mungu wa majira, ni Mungu wa nyakati. Hata leo niseme Bwana ametenda, nimeomba kwa mengi, akanijibu haya, hata kama si yote, lakini bado naamini ni Mungu wa majira, ni Mungu wa nyakati. Shalom, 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 shalom. Shalom, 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 shalom. Wewe sasa kama upendi utasema tena. Katika chukua mziki wewe. Ametenda tena. Ametenda tena. Ametenda tena. Ametenda tena. Amenibariki. Amenibariki. Wewe umebarikiwa kweli. Haya, mwimbe dancing style. Tunasema shalom, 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 shalom. Shalom, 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 shalom. Shalom, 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 shalom. Hata leo niseme Bwana ametenda, nilimwomba kwa mengi, akanijibu haya, hata kama si yote, lakini bado naamini ni Mungu wa majira, ni Mungu wa nyakati. Hata leo niseme Bwana ametenda, nilimwomba kwa mengi, akanijibu haya, hata kama si yote, Ni ya